Licha ya mashambulizi ya mara kwa mara yanayotokana na magaidi wa Al-Shabaab, maafisa wa kulinda usalama wa Amisom wanaamini kuwa wamekabiliana na wanamgambo hao kwa miaka 12 na kupunguza athari yao pamoja na kuimarisha usalama nchini Somalia. Mwanahabari wetu Elphas Lagat amerejea hivi majuzi kutoka Somalia na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Usiku na mchana nchini Somalia, walinda usalama wa KDF walio chini wa muungano wa Amisom wako macho, kwani athari ya magaidi wa Al-Shabaab zingalipo.
Waqtigaan meeshan imaanaynay aniga waxaan imaaday 2012 aan imaaday.
Nilikuja hapa 2012, ilikuwa ngumu sana wakati huo.
Waqtigaan hadda imaanayay hadda waqti farqi badan baa u dhexeeya, isbedel badan, ganacsiga haddii la dhaho, isku socodka gaadiidka, nabadgelyada, wax walba dhinac walba waa aad bay u fiican tahay.
Hakukuwa na biashara kwa sababu ya ukosefu wa amani. Saa hii naweza kufanya kazi yangu kwa sababu Amisom wanachangia pakubwa kwa kuleta amani.
Kwa kipindi cha mwezi mmoja pekee, takriban watu 40 wamepoteza maisha yao haswa mijini Mogadishu na Kismayu kutokana na mashambulizi ya magaidi ambao sasa mbinu yao ya kufanya maovu imebainika kwa walinda usalama.
They don't need many forces. They just need a few forces and choose their own targets, choose the time to attack, and strike when they feel they can strike successfully. While we have to be 24 hours alert.
Kwa miaka 30 sasa vita nchini Somalia vimesambaratisha amani na utangamano nchini humo, ila sasa kutokana na uamuzi wa Umoja wa Mataifa, mpango rasmi ni kuwa vikosi vya Amisom vitaondoka nchini Somalia na kuruhusu utawala unaoongozwa na katiba kufikia Disemba mwaka wa 2021.
The security arrangements within Somalia, that UN or AMISOM will not just walk away from Somalia one morning. There will be a security assessment thoroughly done and say, yes, the Somali security forces now are meeting the parameters to take care of their own security.
Viongozi wa Somalia haswa hapa Jubaland jijini Kismayu wameelezea nafasi ya KDF katika kuimarisha amani na kupunguza makali ya magaidi wa Al-Shabaab ambao kufikia sasa wametimuliwa maeneo kama vile Dhobley, Tabda na Afmadow licha ya mashambulizi wanayofanya mara kwa mara. Na huku hatma ya Disemba mwaka wa 2021 ikijongea na kuondoka kikamilifu nchini Somalia, masuala ya iwapo walinda usalama wa Somalia wako tayari kushika hatamu na kuhakikisha usalama umeimarishwa bado yanautekenya uongozi wa Somalia pabichi. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Somalia.